Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Kama kawaida katika kuendelea kukusogezea habari mbalimbali ambazo zimekuwa zimejiri katika mataifa mbalimbali duniani kote, cha kufanya endelea kutufuatilia BM Online TV. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazojiri kila siku. Langu jina Aisha Salum. Tunafahamu kila nchi ina sheria na taratibu zake, na kuwepo kwa sheria katika nchi husika ni kuhakikisha wananchi na viongozi wanazingatia na kufuata sheria hiyo ili kuepusha mambo ambayo yanaweza kusababisha kutokea kwa uvunjifu wa amani katika nchi fulani. Sasa tukielekea kule visiwani Zanzibar, kwa siku ya jana tumefahamu kwamba Mheshimiwa Rais alimteua mrisi wa Maalim Seif Sharif Hamad katika kiti cha umakamu wa rais visiwani Zanzibar. Lakini leo hii pia Mheshimiwa Rais akaendelea na uteuzi kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibari ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua Bwana Musa Kombo Bakari kuwa katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibari na kuhakikisha sheria hizo zinafuata kama zilivyopangwa. Lakini kabla ya uteuzi huo, Bwana Musa Kombo Bakari alikuwa mkuu wa idara ya ushauri wa sheria Baraza la Wawakilishi, lakini tunaona kwamba anacheza katika nafasi zile zile za masuala ya kisheria. Lakini unaambiwa aliyekuwa sasa katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibari, ambaye leo hii nafasi yake imechukuliwa na Bwana Musa Kombo, katibu huyo atatafutiwa au atapangiwa kazi nyingine kuhakikisha mambo yanaenda barabara kabisa na sheria zinafuatwa kama zilivyozingatiwa. Katika kuendelea kukufahamisha mambo mbalimbali ambayo yataendelea kujiri katika mataifa mbalimbali, katika masuala ya siasa, sheria, uchumi na vitu kadha wa kadha, endelea kutufuatilia BM Online TV. Hii hapa ilikuwa sauti yake Aisha Salum. Tukutane tena hadi wakati mwingine.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.